Mtu ana mtazamo wake kwamba yeye ili afunge anapenda afunge ya Marekani, anapenda afunge ya Saudia. Tunamfanyaje mtu huyu? Kitu tulichomkataza asipite na gari kutangaza au kuwalazimisha watu wengine, lazima afate mamlaka, na mamlaka ni mufti wa Tanzania. Mufti wa Tanzania ndio atangaze. Kaa ndani kwako swali. Wewe ukiswali ukianza kufunga, si unafunga tu. Maana kufunga ukitaka usitaki ni 29 au 30. Ukiwahi ni 29 utafunga au 30, ukichelewa utafunga 29 au 30. Tunagombania nini? Mimi niwaambia hata wenzangu kule Maulidi. Tunasimama kwenye maulidi, kuna mtu anataka kusoma maulidi, kuna mtu hataki kusoma maulidi. Nyote mnanijua mimi mtu wa maulidi, mpenzi wa maulidi. Mimi silali kwa ajili ya maulidi. Lakini ikitokea kuna mtu mtazamo wake maulidi kwake si jambo la maana, tunamfanyaje? Tunaishi Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo haina dini inayoamini, ila inatambua dini. Na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ibara ya 19, kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Huyu kaona maulidi kwake si jambo muhimu, tunamwacha na akili yake. Lakini Waislamu wengine wanaona maulidi ndio ukombozi, maulidi ndio mtume, maulidi ndio kumjua bwana mtume, ndio kuijua dini, ndio mahaba ya bwana mtume, na ni maulidi ndio inaingiza dini mpaka vijijini. Maulidi sisi hatuwezi kudharau maulidi, tutasoma maulidi. Tunachokataa sisi kushambuliana Waislamu. Kama hivyo tuko barabarani hapa, mimi nianze kusimama hapa niwashambulie watu wanaoamini tofauti na mimi. Huu ndio Uislamu? Sasa mimi naomba kila mtu kwa madhhabu yake ndani ya msikiti wake afundishe anavyoamini vizuri kabisa. Fundisha vile unavyoamini ndani ya msikiti wako. Ukitoka nje sisi wote Waislamu. Ukitoka nje sisi wote tutakuwa kitu kimoja. Na Qur'an ndio inatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Hatuna sababu ya kuzozana. Muhimu ni kuwa makini. Mashehe zetu kina Sheikh Rajab na wengine, lazima mlinde akida. Na tufanye kila juhudi ya kuelimisha watu wafahamu kwa nini tunasoma maulidi, kwa nini tuna msimamo fulani, kwa nini tuna msimamo kadhaa, lakini tusifungue mlango wa malumbano au kuvunjiana heshima au kutukanana sisi kwa sisi, kwa sababu sote ni Waislamu. Si Mtume amesema salla salatana wastaqbala qiblatuna wa akala dhabihatuna, yote mwenye kuswali swala tunayoswali na akaelekea kibla tunayoelekea, akachinjwa akala kichinjwa chetu, huyu ni Muislamu. Tuna sababu gani ya kumvunjia heshima? Alafu niwaambieni ndugu zangu, hakuna jambo kubwa kama kuheshimiana. Mkiheshimiana kila kitu kitakuwa. Mahaba ndiyo kila kitu. Kila kitu kimejengwa na mahaba, na dini yetu hii imejengwa na mahaba. Si Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Anaambiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Tafsiri sahihi, nipendeni mimi Muhammad na mnifuate mimi Muhammad. Kwa maana mahaba ndio kila kitu. Mahaba yalivyo, mahaba yakiwepo, unaweza kumtukana mtu akasema alikuwa ananitania kwa sababu ya mahaba. Lakini mahaba yakiwa hayapo, unaweza kumsifu mtu hasa akasema alikuwa na nikejeli. Kwani mara ngapi mchezaji wa Simba au wa Yanga amekata kona, amepiga kichenga, amefanya nini, mtu akasema ah, mshenzi yule. Hii si tusi. Lakini kwa sababu ni mahaba, hakuna anayeona kama lile nini ni tusi. Mahaba ndio kila kitu ndugu zangu. Lazima tupendane. Na niwaombe kina mama. Kwa kina mama ndio kunatokeaga shara cheche. Kina mama mna tabia ya kutafsiri kila kitu.
Jambo dogo tafsiri tafsiri tafsiri, acheni. Leo hapa inawezekana tumehudhuria hapa, inawezekana kuna wengine wana Ngudu labda hawakupata taarifa, hawakuja. Mtu akatoka anasema hata kama hawakuja, shehe mkuu alikuwepo, shehe wa wilaya alikuwepo, shehe wa kata mwenyewe alikuwepo, na ndio nini sasa? Haya maneno yakizunguka hayajengi tena munawara, yanaivunja munawara. Si tusemeni alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yaliyopita, na mufti wetu anasema tusamee yaliyopita, tupige mstari. Afa Allahu amma salafa, Mungu mwenyewe anasamehe yaliyopita. Sisi tumekutana leo kama Wanangudu, tuko katika madrasa yetu inayoitwa Munawara, sote tuipende, tuisaidie na tuiunge mkono, lakini tuheshimu utaratibu wa dini yetu. Na wakati mwingine maustadhi wetu wanakuwa na matatizo wengine. Kuna ile baleghe ya elimu, anaona tu anaweza kumvamia mtu yoyote kwa masala. Uislamu huendi hivyo. Hata kama ukiwa ustadhi una elimu gani, lazima uheshimu uliyemkuta ambaye ni kiongozi, lazima muheshimu. Na tuna tabia ya kudharau mpaka wazee, hili jambo baya. Hawa wazee sio tumewakuta na dini hii, tumezaliwa si tumewakuta. Hata kama ukibaini kwamba kuna jambo fulani haliendi sawa, tafuta namna nzuri ya kumfikishia yule mzee, sio unamvunjia heshima mbele za watu. Mimi niwaombeni sana ndugu zangu, sisi ni Wanangudu, sisi ni watu wazima, lazima tufike mahala sasa, kama kuna mambo yaliyopita pita huko nyuma tuyavunje na tuyaache. Sasa Uislamu unatuelekeza kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunaelekezwa kwenda kwenye umoja, kwenye maelewano, kwenye mshikamano. Tunaelekezwa kwenda kwenye kuwa kitu hichi kimoja. Nani yuko tayari kuwa kitu kimoja? Wanyoshe mkono. Ambaye hataki aache. Sote tuko tayari kuwa kitu kimoja. Asanteni sana. Lakini jambo lingine kubwa ni watu kusameheana. Wewe Muislamu lazima utengeneze utamaduni wa kumsamehe Muislamu mwenzio hata kama alikukosea. Nataka niwaulizeni, nani hapa hana dhambi? Anyanyue mkono mtu ambaye hana dhambi. Dhambi ni Kiarabu, Kiswahili chake ni nini? Makosa, si ndio hivyo? Nani hana makosa? Kila siku tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe nini? Si ndio hivyo? Allahumma ghfirli warhamni, si ndio hivyo? Tunaomba kila siku hivyo. Kwenye swala tunaomba hivyo, si ndio hivyo? Mungu aache kutusamehe? Atusamehe au aache kutusamehe? Ikiwa wewe unaomba kila siku Mungu akusamehe na unaamini kwamba Mungu atakusamehe, kwa nini hutaki kumsamehe mwanadamu mwenzio? Wewe unajihakikishaje kwamba maisha yako itakuwa salama mpaka unaingia kaburini? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu umekufa una uadui na Muislamu mwenzio? Emfikiria, nani anajua atakufa lini? Nani anajua umri alionao leo mbele Mungu atakupa umri kama huo tena? Mimi hapa labda na 40 au 45 au 50. Je, Mungu atanipa 50 mingine? Mzee wangu yule pale ana 96. Mungu atampa 96 mingine? Mzee wangu hapa anaenda kwenye 60 na kitu, 70 na kitu. Mungu atampa 70 mingine? Kumbe tunakokwenda ni mbali, ni karibu tunapokwenda. Tunapokwenda ndio karibu zaidi. Sasa tunapotakiwa tufanyeje? Tupatengeneze tulikotoka au tunakokwenda? Tunakokwenda. Na tunapokwenda ni kaburini, ndugu zangu. Ukifa unaenda kaburini. Sio kama utakuwa haupo Ngudu eti utakuwa umeenda Mwanza au Dar es Salaam. Kaburini. Lakini hapo ulipo huenda usemeshani na mwenzio. Hauzungumzi na Muislamu mwenzio. Hamsemeshani na Muislamu mwenzio. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Siku ya Kiyama unaambiwa iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba.
Soma kitabu chako, kinatosha hicho kitabu kuhesabu. Unamwambia Mungu, mimi nilikuwa sisemeshani na Sheikh Kabeke. Lazima tuweke utamaduni wa kusameheana, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje. Alafu wewe unapomsamehe ndugu yako Muislamu, huwezi kujua na wewe kesho utamkosea nani ili naye akusamehe. Mimi nawaomba Waislamu hasa Wangudu na wa Mwanza kwa ujumla, nikiwa kiongozi wenu, kila Muislamu ambaye amekoseana na mwenzie au hakukoseana naye, basi atie nia katika moyo wake wa kumsamehe mwenzi wake. Semeni inshallah.
Inshallah.
Na ikiwezekana mshike mwenzio saizi, mwambie nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Mshike mwenzio mwambie nimekusamehe.
Nimekusamehe, nimekusamehe.
Geukie mwambie nimekusamehe.
Mkono, mkono.
Mwambie nimekusamehe. Mwambie nimekusamehe. Takbir. Mwambie nimekusamehe. Mwambie nimekusamehe.
Eh bana, nimekusamehe bana.
Piganeni mkono, mwambieni nimekusamehe. Haya ndio ninayataka mimi. Mipango nilionayo au tulionayo, mtumie lugha nzuri, maana hakuna mtu anayefanya peke yake. Ukimwona mtu anasema mimi mimi, unamshakia na matatizo huyo, kwa sababu haya ni maneno ya Firaun. Ndio alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkuu.
Allah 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 Allah.
Ni maneno ya Ibilisi hayo, hayafai kabisa kusema. Mipango tulionayo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kwenda kwenye uchumi, kwenda kwenye maendeleo. Hatuwezi kwenda kwenye maendeleo tukiwa mafungu mafungu. Hatuwezi kwenda kwenye maendeleo tukiwa tumegawanyika. Hatuwezi kuwasaidia watoto wetu wanafunzi tukiwa sisi wenyewe wakubwa hatuelewani. Halafu kuna faida gani kwenye magomvi? Nani kishafanikiwa kwenye magomvi? Nani kishafaulu kwenye magomvi? Jamani, ndugu zangu, tukitumia rasilimali watu tulionayo, tukitumia hazina ya mahusiano mema tulionayo, mimi hapa hujui naelewana na nani duniani au Mwanza au Tanzania. Sheikh Zaidi huyu Sky Master hujui anaelewana na nani duniani au Shinyanga au Tanzania au Mwanza. Faisal yule, Sheikh Rajab huyu, Sheikh Twaha pale, hujui anaelewana na nani. Tukiwa wamoja, Twaha atatumia nguvu zake za mahusiano yake na maelewano yake na watu. Zaidi atatumia udugu wake, mahusiano yake na watu. Faisal atatumia udugu wake, maelewano yake na mahusiano yake na watu. Tukiunganisha mahusiano haya na udugu huu wa pamoja, tutapata maendeleo tupati?
Napata.
Kwa nini tuendelee kuwa watu mafungu mafungu? Kwa mimi nimekuja hapa nimalize kwa kuwaombeni tu. Tumekuja kushuhudia mambo mazuri ya watoto wetu, na ni mazuri kwa maana ya mazuri kweli, kwa sababu nimefurahishwa na watoto walivyoeleza, mada walizozitoa. Ingekuwa tuna muda, nilikuwa namuomba Sheikh Faisal siku nyingine tuje asubuhi saa 2 hivi, maonyesho tuyaanze saa 4 kwa kutulia kabisa, tuyasikilize mpaka saa 10. Alafu ikiwezekana mashekhe wawili watatu waeleze kile walichokisikia kwa watoto kama tulivyofanya leo hapa. Hili ni jambo kubwa sana la kutiwa moyo nyie, na nikupongezeni pia kwa ule mpango wenu wa mambo ya uchumi, mambo ya kukopeshana, kusaidizana. Uislamu hauwezi kwenda bila mali, bila fedha. Ndio maana Mtume anatumwa tu pale Maka, Mungu akatengeneza njia. Mungu hafanyi jambo kwa makosa. Jambo la kwanza Mungu akamtengenezea njia. Kwanza Mtume anatoka kwenye familia kubwa ya Mzee Abdul Muttalib, mtu mashuhuri mjini Maka, mzalendo, mzawa. Njia hiyo inatengenezwa, ndio anazaliwa Mtume Muhammad, kabila tukufu wa Quraishi, ukoo mtukufu Bani Hashim. Lakini anafikisha miaka 25, Mtume anapendwa na tajiri. Hizo ni njia za kwenda kwenye uongozi. Mama Khadija binti Khuwailid, tajiri mkubwa katika mji wa Maka, na fedha zake akazitoa. Hata siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemuoa Bi Khadija, Bi Khadija anaingia chumbani, anamkuta Mtume analia juu ya kitanda. Tena anageuka kulia, anageuka kushoto, anamuuliza nini mume wangu? Hasa analia. Vipi? Hasa nimepita kwenye soko kule Maka, nimekuta kuna mtumwa anateswa. Mtumwa anateswa. Shida yake nini? Yule mtumwa anatakiwa akombolewe tu, lakini fedha zinazotakiwa nyingi na mimi sina. Sasa mume wangu, mimi silishakwambia mali yangu mali yako, nenda kamkomboe, mimi nitatoa fedha. Bi Khadija, Mungu anampa Mtume Muhammad Anampa mkewe, anakuwa tajiri.